Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa. Kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tuzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine. Na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi, ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's normal na ni kawaida. Yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to be part of it. Kuto kuwepo kwangu mimi by myself ingekuwa ni disappointment kubwa sana upande wangu. Yeah, that's why I'm here.
Okay. Okay, sawa. Leo umefanyika tuzo na tuzo ni tukio kubwa sana. Wewe mwenyewe umeshinda tuzo pia, umekuja na bodyguard wako hapa. Pengine una miss, pengine kungekuwa kuna pembeni hapa shemeji yetu na nini, ingekuwa comfortable zaidi.
No, mchokozi. The next question.
Umekuwa ukimtaja sana KAJALA kwenye tuzo zako ambazo umeenda pale mbele. Pengine hizi kampeni ambazo umezipiga kwenye mitandao kila siku ukizungumza kuhusiana na KAJALA imetengeneza unafuu au ahueni, pengine hata simu ya mawasiliano kidogo kama imeanza kulegeza.
There's any another question?
Na pengine
Matarajio yako ambayo ulikuwa unategemea labda baada ya kuona tuzo hizi zimerudi tena.
Anyway, let me say this. Usije ukaona kama labda nimeignore, sijapenda kujibu swali lako. I'm gonna say this, let me remove the glass. I don't know ina sound vipi kichwani kwa watu wengine, but for me I'm just trying to explain how I feel. Si umeelewa? And kuwa maarufu, kuwa Harmonize doesn't change anything. Like I'm a real G, I'm a Rasta, I'm a gangster all the way from ghetto, umeelewa? Najua mimi ni binadamu, sometimes nitapatia, sometimes nitakosea. So to be Harmonize, kuwa wewe ni msanii mkubwa, haijalishi basi kila kitu utakuwa unapatia, you understand? So sipendi kuzungumzia kwa sababu inavyoenda kwenye social media kuna mtu anaweza akaichukulia akaona kama labda jamaa anataka azungumziwe. Come on. Tangu tuwe na tofauti na baby, it's almost one year I've been dropping music back to back, nyimbo zina hiti, almost nyimbo zote umezisikia hapa ambazo zimechukua award ni nyimbo ambazo nimezi drop mwaka jana. Ndio maana pale nyimbo tuzo zinaitwa ni Music Tanzania 2021, you understand? So beginning of last year tuliingia kwenye matatizo of course, tukatofautiana. I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy muziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally, I'm not happy, you understand? So, of course, nishajaribu kwamba, okay, let me tell you this. Of course, I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried and everybody knows. And I never really, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand? Like from the bottom of my heart. You understand? It was like I miss her so much. I just feel like even those awards without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hii ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay,
But I believe everything gonna be okay.
pengine misheni yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea. It's not something that I'm planning to do. Eh? Sometimes unakuwa tumekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au kwenye swala la mahusiano, What matters to me, I do with something, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapaa kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they went crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong, you understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida, all situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So it is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki ilikuwa wa Harmonize juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni. Nani ameliweka lile bango pale?
Myself, mimi 100%, and I spent it 12 million kama milioni 10, and that's gonna be there for almost 6 months.
Okay.
And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatu.
Kwa sasa tutoke mjomba hapo wewe. Ndio mbele hapo wewe. Kwa angalia njia sasa wajomba kila njia hapo.
Bwana, lolote lile.
Anaongea, anaongea, anaongea.
Basi taratibu sasa.
Mkochie?
Wewe mwachie mshikaji. Mwache, mwache, mwache.
Naomba Bwana Harmonize, hongera sana kwa leo kwa kushinda tuzo.
Thank you so much. Hongera naye pia kwa kuhakikisha kwamba tuzo za Kitanzania zimerudi, so proud of everybody out there. Nyinyi tunafanya vitu vidogo mnavichukua mnafanya vikubwa, so tujipongeze wote kwa pamoja.
Okay, wewe ni kati ya wasanii ambao waliweza kuthubutu kupongeza serikali wakati wanatambulisha hizi tuzo, japokuwa kuna wengine pia ambao walikuwa kidogo wameleta niseme kwamba wamekuwa na mashaka kuhusiana na hizi tuzo. Umezionaje tuzo sasa? Washindi wameshatangazwa, watu wameshinda.
Well, I don't wanna lie to you. Mi kitu ambacho nazingatia sana, nachoangalia sana cha msingi sana kwangu, shia kidogo, kitu ambacho nazingatia sana cha msingi ni kwamba tunatengeneza foundation, kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi nachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje. As long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwa hapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama Ibra amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right? Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu Ibra kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box.
Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kiukubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated. Na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening.